Bwana, sijui ni kitu gani ambacho kinakuwa kinaendelea haswa katika mahusiano ambayo huwa anakuwa nayo Diamond Platnumz, kutokana na kwamba huwaga anakuwa na migogoro mingi sana, na haswa migogoro yake ambayo inatokea basi inakuwa inazua ile attention ambayo sio ya kawaida, na tumeweza kuona kwamba wapenzi wake wengi ambao alishaikuwa nao wote washaingia kwenye migogoro na mwisho wa siku pia huweza kuachana kwa namna moja au nyingine, na hii ni moja kati ya sababu ambayo watu wengi walipoona tu mahusiano yake yeye na Zuchu yanaanza, basi wakaona kwamba ni watu ambao hawatakaa muda mrefu sana au kufikisha ndoto ambayo walikuwa nayo kwa kipindi cha muda mrefu, ikiwemo kutaka kufunga ndoa na vitu kama hivyo. So na hii pia imeweza kuanza kujidhihirisha mapema kabisa, na hivi sasa pia dalili zimeweza kuonekana kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu Diamond Platnumz bwana, inaonekana kabisa ameongozana matukio mengi sana ambayo amekuwa akiyafanya na yakimuhit Zuchu kwa asilimia kubwa sana. So mpaka Zuchu amefikia hatua ya kuona kwamba sasa hii stage iliyofikia, basi inabidi nifanye maamuzi ambayo yanaweza yakawa ya kigumu zaidi, ili kuhakikisha basi na mimi mwenyewe najitoa katika haya maumivu ambayo yapo, kwa sababu maumivu ya hisia ni moja kati ya maumivu ambayo ni ya hatari zaidi, kwa sababu hayo bwana yanagusa eneo ambalo linaunganisha na mindset yako binafsi. So maamuzi ambayo unaweza ukayachukua kwa wakati ambao ukiwa na hasira au umeumizwa, yanaweza kawa ni sahihi au sometimes yasiwe sahihi kwa namna moja nyingine, na mwisho wa siku yakaleta madhara ambayo ni makubwa sana, haswa katika maisha yako, na ukajilaumu pia kwa namna moja au nyingine. So Zuchu amekutana na matukio mengi sana ambayo kwake anaona sasa amefika kikomo baada tu ya kuweza kufanya uchunguzi wake kuweza kuona kwamba Diamond Platnumz mara nyingi amekuwa akimweka mbele sana yeye na kupigwa masemo mengi, kutukanwa sana na watu wengine, ili yeye brand yake endelee kukaa vizuri na kuwa safi zaidi. Lakini pia hata ndugu wale ambao wako karibu na wameanza kuonesha disrespect sana, kutokumheshimu katika namna moja au nyingine, kutokuvalue ile value yake ambayo alikuwa nayo mwanzoni pindi ambapo anaanza mahusiano na Diamond Platnumz. Lakini pia amekuwa ni mtu ambaye kwa hivi sasa ni kama anaishi mwenyewe hivi kwa sababu kuna baadhi ya supports ambazo anakuwa anazilacking, lakini pia kuna vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika hadharani kabisa ndivyo ambavyo vinaendelea kumuumiza zaidi, kama tukio ambalo liweza kufanyika kwenye Bites Vibes hapa poster. So hii ni kitu baada ya Diamond Platnumz kuweza kumpandisha Sara on the stage, kuweza kufanya naye pale, kuweza kumkumbatia na vitu kama hivyo, kumwimbia nyimbo. So hivi ni vitu ambavyo vilimuumiza sana Zuchu na kuweza kumfanya pia aweze kujifeel desperate kwa asilimia kubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Hii ni kitu ambayo of course imeweza kumfanya pia Zuchu kuweza kuchukua maamuzi mazito sana, lakini kwa kipindi cha nyuma pia alishawahi chukua maamuzi pia mazito ya kutaka akaandika maneno ambayo alikuwa ni mazito sana katika page yake ya Instagram kwamba hawezi tena kurudia na Diamond Platnumz kutokana na tabia zake na vitu kama hivyo, lakini baada tu ya siku mbili mbele, basi tukaona ameweza kurudiana tena. So hii bwana, kwa round hii inaonekana kwamba ni kubwa zaidi na imeweza kumchukiza kwa asilimia kubwa sana na kumchukua pia hisia zake kwa kiasi kikubwa sana, kutokana na kwamba Diamond Platnumz kwa hivi sasa sidhani kama ataonyesha reaction za kuweza kujishusha, kwa sababu anaona kwamba brand yake ni kubwa sana, so obvious aweza akajishusha kwa namna moja au nyingine, kutokana na kwamba aliomba msamaha mara kwanza jukwaani kwamba hawatagombana na almost umepita kama mwezi tu na kidogo, lakini this time around tena umeweza kutokea mgogoro na mpaka Zuchu ameweza kuondoka nyumbani kwake. So yeye akianza kuomba tena msamaha public, obvious basi ataonekana ni mtu ambaye anashusha brand yake kwa vile ambavyo maelezo mara ya kwanza aliyokuwa anayatoa ni kwamba ni mtu ambaye ameomba sana msamaha kwa chini ya kapeti, lakini still alikuwa anajibiwa majibu ambayo anakuwa kidogo hajaridhisha, ila for this time around bado haionyeshi reaction yoyote ya kwamba Diamond Platnumz ana uwezo wa kuweza kuomba msamaha. So huu ugomvi unaweza ukawa uko serious sana kwa asilimia kubwa sana, lakini pia japo wengine wamekuwa wakicreate vitu na kuweza kuona kwamba inaweza kawa ni Kwa sababu Diamond Platnumz alisema kwamba kuna ujio wa album yake ambayo inakuja, na kwenye album pia kuna ngoma mbalimbali na wasanii tofauti tofauti ambao ameweza kuwashirikisha. So huenda Zuchu yupo kwenye album na mwisho siku anatafuta namna ya kuweza kucapture attention, ambapo nyimbo yao atakapo tease out basi iweze kupata mapokezi ambayo ni makubwa zaidi na kuweza kutengenezewa mazingira ambayo wapokeaji wa mziki wao waweze kufurahia kwa namna moja au nyingine. So hizi zinaweza kawa ni kiki fulani ambazo wanakuwa wanazitengeneza ili kuhakikisha kwamba mziki wao wanapokuja ku drop out, nyimbo wanaokuja ku drop out hapa mbeleni, basi iwe ngoma ambayo ina mapokezi makubwa sana, ili iweze kutengeneza pia maokoto ambayo yanakuwa na mengi sana katika digital platforms mbalimbali, ikiwemo Boomplay, Deezer, Audiomack, Spotify, lakini pia Amazon, Apple Music, hizo sehemu zote ambazo zinakuwa zinazalisha pesa. So hii ni aina fulani pia ya masuala ya marketing ambayo inafanywa hasa na wasanii wengi sana. Ndio maana tunakuwa tunaona kwamba hata Harmonize pia naye alitengeneza kitu kama hichi wakati amekutana na tukio la kupigana na Mwakinyo, ndipo ambapo anapitia hapo hapo kuweza kuangusha na ngoma zake baadhi, lakini pia ametengeneza trick ya kuweza kujiuliza kuhusiana na masuala la Mungu, ndipo ambapo anakuja kutoa ngoma ya mtu na nusu, mwanamke mtu na nusu. So obvious hizi ni trick ambazo zinakuwa zinatengenezwa na artist ili kuhakikisha kwamba wanatengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya wapokeaji wa ngoma zao ambapo zinakuwa zinakuja well and soon. So hatujui kwamba ni kitu gani ambacho kitazidi ku happen hapo mbeleni, lakini kupitia Hot Data 24 basi tutakuwa tunajuzana kwamba nini ambacho kinazidi kuendelea kwa namna moja au nyingine, haswa kwenye lifestyle hii ambayo wanaishi ma celebrity, haswa Diamond Platnumz na Zuchu, kwa sababu hawa ndio ambao wameingia katika mgogoro huu, lakini pia hata familia pia na imekuwa ikionyesha kwamba ina lose interest kutoka kwa Zuchu, kwamba ni mtu ambaye anachanganya mapenzi na kazi, ndio maana amekuwa aki delay sometimes katika ufanyaji wake wa kazi, lakini pia akipatia changamoto ambazo zinaendelea kumfelisha kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. E bwana, hata mamake Diamond Platnumz, Mama Dangote, hajaweza kuonesha interest yoyote ile ya kutaka kumrudisha Zuchu tena kwa Diamond Platnumz kutokana na kwamba hahitaji kuweza kuingilia tena, kwa sababu hawa ni watu ambao ni wazima, lakini pia wamekuwa wakiingia katika quarrels hizi kwa kipindi cha muda mrefu na kuweza kurudiana tena. So yeye kuweza kutoa neno, ataweza kutoa neno ambalo litakuwa ni final say kwa namna moja au nyingine, ambalo ni la mwisho kabisa pindi ambapo atakaona sana, atakapoona mambo amekuwa ni makubwa sana na amezidi, tunaweza kusema kwamba kama maji basi yamezidi unga kwa namna moja au nyingine. So hichi ni kitu ambacho of course akijaweza kumfurahisha pia hata mamake Diamond Platnumz, lakini hajaweza kushow interest yoyote ya kuweza kujibizana, lakini pia kutengeneza mazingira ya kuweza kumlaumu nani ambaye amesababisha au nani hajaweza kusababisha kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.